Karibu wapenzi wa fuatiliaji wa channel ya Sabina Luyego. Leo nataka niwaonyeshe kipaji ambacho Mungu amenijalia. Katika vipaji nilivyo navyo pia nina kipaji cha kupika. Nataka niwaonyeshe chapati zinazopikwa kwa muda mfupi. Najua chapati nyingi zinatumia muda mrefu, lakini hizi nataka niwaonyeshe ni chapati ambazo zinatumia muda mfupi. Kwa hiyo sio tu kuomba kupata mume mwema na mke mwema, lakini pia ndoa zina vitu vingi ambavyo vinaendana au vinatengeneza hiyo ndoa. Hapa natumia ngano, nimetumia vikombe hivi nimevijaza viwili flati. Alafu nachukua chumvi kijiko kimoja kidogo, naweka, nachanganya ile chumvi. Lakini natokana na wewe unapenda chumvi, kama unapenda chumvi nyingi basi unaongezea hata kidogo kama unapenda chumvi nyingi, lakini mimi hapa kwangu sio sana kwenye upenzi wa chumvi. Wale jiko langu halijaisha, kwa hiyo usione mazingira kama sio mazuri sana. Ukishaichanganya hii chumvi, unachukua mafuta ni ya baridi kabisa, unayaweka kiasi, sio mengi, unaweka mafuta kiasi, alafu unachanganya yale mafuta. Yaani inakusaidia. Kwa mfano wewe ni mfanyakazi, unatamani kumpikia mume wako haraka haraka asubuhi, au wewe ni bachelor mkaka, inakusaidia. Unaona ninavyofanya, inakuwa kama ina usaga fulani hivi. Kwa hiyo unachanganya vizuri kabisa. Ukiweza unafanya hivi na mikono miwili. Hizi ni chapati ambazo zinatumia muda mfupi sana kwenye mapishi na zinatoka tu zimechambuka vizuri, utaziona mwenyewe. Maana kama Mungu ametubariki vipawa mbalimbali, basi tunashirikishana na hivyo. Wewe ukishauchanganya unakuwa kama unaanza kunani hivi, kuganda fulani hivi. Ni sawa hapa, wakati unaanza kuchanganya vitu unakuwa unaweka maji jikoni, kombe kimoja kama hivi. Kwa hiyo wakati maji yanaendelea kupata moto kidogo, wewe unaendelea kuchanganya unga wako. Ni vizuri pale unapoanza tu kuchanganya vitu huku mafuta na chumvi, unakuwa umeshaweka maji jikoni ili kukurahisishia muda. Kwa hiyo unatumia muda mfupi. Ona unga ngano ulivyokuwa. Hii ndio inasaidia chapati zako kutoka zikiwa laini sana. Na mafuta yaliyowekwa hapa sio mengi, sababu hizi ni kati ya chapati ambazo napenda kuzipika kwa kujali na afya ya familia yangu. Maji yangu yamepata uvuguvugu, kwa hiyo ninayachanganya. Nimewaambia ni chapati ambazo zinatumia muda mfupi. Kwa hiyo ninahakikisha kwamba vitu ninavyovifanya vyote ni havichukui muda mrefu. Malizia haya maji, sio lazima uweke yote kabisa. Unazikanda vizuri. Yaani hapa hatuna editing. Yaani unaona kabisa ni muda mfupi unatumia kutengeneza hizi chapati. Nitakuwa Kaunga kidogo, ila kwa kuepuka haya yote unaweza ukaweka maji hicho kikombe kisijae. Kwa unakanda tena hivi, unahakikisha ule uliokuwa kwenye mikono unakuwa umetoka kabisa. Unga wetu umeiva kwa sababu haujaanza au kandi, yani haugandi tena kwenye mikono. Kwa hiyo unga wetu unakuwa uko tayari, tunatengeneza madonge sasa. Unatengeneza madonge yako vizuri. Tengeneza madonge yako vizuri kabisa. Kwa wacha nifupishe kwamba ukishatengeneza madonge hivi huna haja tena ya kunani ya kutengeneza zile raundi. Kwa hizi chapati za haraka, ukishafanya hivi moja kwa moja unasukuma na chapati inatoka tu vizuri. Inamsaidia yule aliyekuwa na haraka, kama anataka kuwahi kazini, kama ni watoto. Basi mimi leo nitumia kibao changu hiki cha kukatia nyama ambacho nilikuwa nakatia nyama zamani. Teka tu. Unahakikisha tu unaweka moto ambao sio mkali sana, ili wakati unachoma unaendelea kusukuma nyingine. Yaani naonyesha hizi chache za mwanzo kama za mfano. Yaani chapati ambazo utatumia muda mfupi sana kwenye kuzitengeneza. Bado haijawa tayari.
Tumia muda mfupi mno kutengeneza na ukasababisha kama kuna mtu ana haraka zake asichelewe, na chapati zikatoka nzuri tu, laini kabisa na tamu. Unaona mimi nimetumia huu unga ni mwingi, nimetoa chapati karibuni, nimetoa chapati 8, lakini muda ambao nimetumia ni mchache sana kwenye kuzikanda mpaka kuzitengeneza. Napunguza moto kidogo. Ule moto ulikuwa ni wa mwanzo kwa ajili ya kupashia frampeni haraka haraka. Kitu kingine cha muhimu kwenye mapishi haya ni kuhakikisha unaweka mafuta machache. Unatumia kijiko kimoja tu. Shika hiki cha kwanza, unageuza, unaweka cha pili, basi. Maana tunahakikisha tunachokula au tunachokipika kinajali afya ya mlaji. Unaona chapati zetu zinavyokuwa, yaani na inatoka laini kabisa kabisa kabisa. Kinachofanya kiwe laini ni ule ukandaji wa mwanzo kabisa wa kuchanganya mafuta. Umeiona chapati inavyokuwa laini kabisa, laini, lakini unakuwa umetumia muda mfupi sana. Huu moto wetu umeanza kuwa mkali. Unapunguza moto, na hakikisha moto sio mkali kwa wale wanaotumia majiko ya gesi. Hata wewe unayetumia mkaa unahakikisha kwamba moto sio mkali sana. Kuna wengine hawapendi chapati zinazo kama zinakuwa kama zinaungua, lakini mimi mume wangu anapenda chapati ziwe kama zimeungua ungua. Kwa hiyo ndio maana huwa napika hivyo. Yes. Chapati zetu ziko tayari, unazitoa unaweka kwenye. Nimeonyesha hii kama sample. Hii hata sija, unaona inavyonyambuka. Chapati inanyambuka vizuri kabisa. Na utofauti na chapati nyingine, ukiangalia hii chapati ni kavu kabisa. Kwa hiyo kama mtu hapendi mafuta, ni chapati kavu, anakula kwa raha kabisa, lakini ona inavyonyambuka, huwa haigandi mdomoni. Asante sana kwa leo. Leo nimewashirikisha kipaji hiki. Kwa hiyo kwenye ndoa kuna mambo mengi. Kwa Pamoja na mapishi, unahakikisha kabisa kitu kinachopikwa ni kizuri na mtu anayekula anakipenda. Ubarikiwe kwa leo, usisahau kusubscribe na kushare na wengine. Asante.